Jamani, semina na matamasha ya kuzungumzia vifo vitokanavyo na uzazi zinatosha. Maneno basi, sasa vitendo. Hii ndio tunataka kuona, badala kila siku unatuita tunajadili tunajadili, lakini hii mashine itaokoa maisha ya wanawake wengi. Sasa na kabla ya mwisho wa mwaka tunakuja na kampeni ya taifa, tunasema jiongeze tuwavushe salama. Kwa hiyo tunataka kwanza mama mjamzito mwenyewe ajiongeze. Wataalamu wanasema unapokuwa mjamzito hudhuria kliniki angalau mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo tutakuuliza mama mjamzito, je, umehudhuria kliniki angalau mara 4 kwa mwaka? Kwa sababu kama unahudhuria mara 4 kwa mwaka, wataangalia kama una mambo ya shinikizo la damu, labda kama una upungufu wa damu, mtoto amekaa vibaya. Kwa sasa hivi katika kila wanawake 100 Tanzania ni wanawake 51 tu ndio wanahudhuria mara 4 kliniki mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo wajiongeze. Mheshimiwa Makamu wa Rais anakuja na hiyo kampeni. Kwa hiyo tutamwambia mama mjamzito umefanya nini. Lakini mwisho wa siku msiseme serikali serikali serikali. Sisi tumejiongeza, tunaenda kuongeza vyumba vya upasuaji 170 kabla ya tarehe 30 Juni 2018. Tumejiongeza, tumebajeti bilioni 8 kwa ajili ya kununua dawa za uzazi salama, kuzuia mama kuvuja damu, oxytocin mwanamke wowote Tanzania atapata bure. Mwanamke akipata kifafa cha mimba, magnesium sulfate atapata bure, na ile nyingine fefo ya kuongeza. Nimekuwa kidogo bush doctor siku hizi. Kwa hiyo tumejiongeza. Sasa tunarudi kwa jamii, nyinyi mmejiongeza vipi? Kwa hii kampeni ya jiongeze, tunataka jamii utepe mweupe mmejiongeza. Waandishi wa habari na nyie jiongeze, tuwavushe salama mama mjamzito na mtoto. Na nyie tunachotaka mwanamke mjamzito inabidi tumhamasishe, anasubiri mpaka ameshikwa na uchungu, kwa nini asiende? Lakini mtu anakutwa njiani, mama mjamzito ana usafiri, hampi ulifti. Kwa hiyo tunataka kila mtu ajiongeze. Kwa hiyo nashukuru mmeanza kujiongeza kabla hata hatujazindua kampeni yetu. Lakini kwa pamoja mimi naamini kabisa hatuwezi kupunguza, ndio maana hatusemi kuondoa, tunataka kupunguza, na inawezekana kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Wanawake wenzangu ambao mna watoto, mnampata bahati ya ujauzito, mnafahamu mwanamke yeyote anayebeba ujauzito na akakaa nao mpaka miezi 8 9, mwisho wa siku anataka kushika mikononi kichanga chake, sio jambo jingine. Na hata familia mkisikia ametoka salama, watu wanapiga vigelegele. Kwa hiyo kwa nini tusijiongeze ili tuwavushe salama? Tu wakivuka salama na sisi wengine tunabaki salama.